Dada, salama.
Salama.
Kwema?
Kwema tu.
Samahani niko kwamba mara moja. Haki jamani, dunia inajua kuumba Mwenyezi Mungu fundi. Mzima we.
Amie mzima.
Safari wapi tena?
Twende sokoni mara moja.
Mnaenda sokoni.
Eh.
Ila na mtoto mzuri, mwanae Nsamu. Toto kweli Nsamu hili. Ushafahamu? Dada. Mimi hapo nani? Mimi kipenzi cha watoto. Yaani mimi napenda na watoto, yaani vibaya mno. Hata Pemba kule wazazi wao walikuwa wanachacha watoto zao, sio labda anaenda kuvua, anagema minaza. Ndio maana nilivyokuita hata mwanao amekubali amekuja, ushaelewa? Mimi nina pesa. Unaona, lakini na kitu hichi mimi sina mtoto. Hasa namuonea gele babake na huyu mtoto. Natamani kama huyu mtoto ndo ningezamie na wewe. Usimwone? Hii ya kwangu mimi, ya kwangu mimi peke yangu. Ninazo hizi kama 12. Hii ndio ya 12, ndio maana bado mpya mpya inang'aa, nazo tele. Hata wewe ukitaka naweza nikakununulia kwako, nikakupa kwako peke yako. Ushanielewa? Maneno hapa yasiwe mengi. Chochocho, tototo. Mwanao mzuri nimempenda. Sasa sikiliza, ushafahamu? Mimi hapa nataka mchongo huu, maneno yasiwe mengi, maana time inazidi kwenda. Mimi nataka nikupe namba yangu. Alafu ngoja ngoja ngoja. Kuna kitu hapa. Tena. Umeona hizi? Mimi hizi natembea nazo kwa ajili ya watoto kama hawa. Yaani kwa sababu ndio kipenzi chao, kwa lazima niwe nazo hizi kwenye gari langu. Haya sasa mtoto. Mwana wake mgomba mtoto wako mzuri. Hasa mchongo mmoja. Jamani nikupe na usiende kumwambia baba eh? Usimwambie baba eh? Sawa, mimi nikupe namba yangu alafu baadaye jioni mchongo wewe mchongoma, ushaelewa?
Mzee, njoo.
Hana vitu.
Kuwa na heshima na wake za watu.
Huyu mtu mzima mtoto.